Licha ya Zuchu kuachana na Diamond Platnumz, lakini huwezi amini kama Zuchu hajakata mahusiano na ile familia ya Diamond Platnumz ambayo hakika hata hivyo alipata shida kweli kweli kwenye kupatana nao, kwa sababu ni kipindi cha mwishoni kabisa. Yaani kama kuwafaidi ile familia, especially Esma Platnumz, basi yeye Zuchu hata hajafaidi sana, kwa sababu ni kipindi ambacho ndo walikuwa wameanza ukaribu, ni kipindi ambacho ndo wameanza kuitana wifi, ni kipindi ambacho ndo mapenzi yalinoga kweli kweli kwa Zuchu kwenda kwa ile familia, yani inamaanisha mama wa Diamond, lakini pamoja na wifi mtu na wengine wengine wote, japokuwa hao wengine alikuwa hana shida nao. Na ndo hivyo hatujakaa sawa, ndo tunasikia kwamba mjini Mkatakamba tayari ameshafanya yake. Sasa kuna kitu ambacho Zuchu amekionyesha na hakika kimeleta picha nzuri kweli kweli kwa watu, ikiwa ni tofauti na wanawake wengine. Hata huku mtaani tunavyoishi, unafahamu, yani maeneo mbalimbali tunayoishi huwa tunakutana na hivi vitu kwamba pale mtu unapoachika ama pale mtu ndoa yako inapovunjika ama pale mtu mahusiano yanapovunjika na mtu fulani, hata kama ikiwa umetambulishwa kwenye hiyo familia ama marafiki wa huyo jamaa, basi kuna namna fulani ninyi yakikatika mahusiano, basi hata wewe pia unakata mawasiliano na mahusiano na wale ndugu wa familia ya yule mwenzako. Yani huwa iko hivyo. Na wengine huwa wanaanzisha bifu kabisa kwa wale mawifi, unaona? Yani kwa maana kwamba kunakuwa na mtiti kabisa, vurugu mechi ya maneno, kama ni kweli kupigana, kama ni kweli ni kutemeana mate chini mkikutana njiani huko. Mara nyingi huwa ni vita vya aina hiyo, lakini hii imekuwa ni tofauti kweli kweli kwa Zuchu. Sijajua baadaye itaendeleaje, kwa sababu hata wiki haijafika tangu tupate taarifa za kuachana kwa watu. Picha lilianzia kwa Zuchu pale alivyopost ile single, lakini baadaye akaja akaandika kwamba tusi mtagi kwenye upuuzi wetu, yani kwamba iendelee kubaki hivyo tu, yani kwamba yuko single sasa hivi na huko kunakoendelea, ila hataki kutagiwa wala hataki kuzungumziwa kwa namna yoyote ile. Lakini ukija kwa upande mwingine wa Diamond Platnumz, akaja akatuweka wazi. Yes, akatuweka wazi akatuambia kwamba yeye pamoja na Zuchu ameamua kutoa taarifa kwamba kwa sasa wao ni kaka na dada. Kwa hiyo kuanzia pale ni kama issue ikaanza kueleweka, japokuwa mpaka leo hii kuna wengine bado hawaamini, wanajua tu kwamba hapa kuna kitu ambacho kinatengenezwa, hakuna ukweli wowote unaohusiana na haya mambo, unaona? Yani kwamba iwezekane ni ghafla tu mnasema mnaachana. Isitoshe ni jana tu Diamond Platnumz kule Dubai ameweza kununua cheni ambayo imesadikika kwamba ni cheni ambayo amenunuliwa Zuchu. Sasa kama mtu na kaka yake inakuwaje, mbona mnaendeleza mahaba? Unajua mambo kama haya pia yalikuwa pogo huko walipokuwa wanakana kwamba wapo kwenye mahusiano, ila ni mtu na msanii wake, mtu na bosi wake, mtu na mfanyakazi wake. Sasa waje wakawa wanauliza, mbona wafanyakazi wengine hawa hawawapelekeagi zawadi? Bana, hata tu siku za birthday zile hatujawahi kuona ukimpa zawadi we Rayvanny ama Mbosso ama nani ama Queen Darling, unaelewa? Mbona haufanyi hivyo kwa watu wengine, unafanya tu kwa huyo Zuchu? Na sasa hivi wameachana. Haya, kinachomfanya Diamond Platnumz anunue cheni wakati ule ni dadake ni kitu gani? Kwa hiyo bado kuna ile kitu fulani hivi ambayo ipo. Anyway, ngoja niende moja kwa moja katika kile ambacho nimeanza kukizungumzia kwamba licha ya Zuchu kuachana na Diamond, lakini bado Diamond anampenda Zuchu, lakini bado vile vile Zuchu yupo na upendo kwenye familia ya Diamond Platnumz. Ni kitu cha tofauti kweli kweli, na ndio maana nilikuwa nasemaga Zuchu ana vijitabia tabia fulani hivi amazing tofauti, na ndivyo ambavyo vinasababisha pengine hii familia iweze kumpenda ama Diamond Platnumz mwenyewe ampende, kwa sababu kuna vitu vya tofauti. Nini ana upekee wake. Unafahamu kila mmoja ameumbwa kwa style yake. Hata Zari ulikuwa unamuona vile anauzwa na mazuri yake na ana madhaifu yake. Even Tanasha ana mazuri yake na ana madhaifu yake. Ila tu tumetofautiana, yani kuna vitu ambavyo tumezidiana. We are not the same by the way. Kwa hiyo hata Zuchu pia kuna vijitujitu tu fulani, vijimambo mambo, vijitabia vyake fulani amepikwa na wake wote wale wa Diamond Platnumz, ama unaona kabisa ni wife material. Sasa kuna moja kati ya posti ambayo Esma Platnumz ameweza kuiposti kupitia peji yake, na ile posti Esma alikuwa akicheza ama kuimba wimbo wa Zuchu. Sababu kuna wengine wanaamini kwamba kuachana kwa Diamond na Zuchu basi moja kwa moja hii familia imehusika, ama pengine Mama Dangote ameanza mambo yake ama Esma ameanza usnitch wake, kumbe wala hata hawahusiki. Na ukitaka kuliamini hilo basi ndo hiki ambacho kimetokea. Esma anaendelea kumpenda Zuchu jamani, Licha kwamba kwa sasa sio wifi yake kwa jinsi tulivyomezeshwa. Sasa hatujui, pengine kwao huko inaendelea kuwa hivyo, ila sisi tu huku tumeambiwa hivyo. Kwa hiyo ameweza kushare post akiimba wimbo wa Zuchu kama wifi yake, unaona, kwa lengo la kumsupport ama kupromo, unaona. Sasa alichokifanya Zuchu ni ameposti kupitia kwenye Insta story yake. Ameposti kupitia Insta story yake, na maana huo ni upendo pia, yani kwa maana kwamba bado wako shwari. Ukija kwa upande mwingine huku, I mean, Esma Platnumz aliweza kuishare hii posti, unaona? Aliweza kuishare hii post kwenye page yake ya Instagram akiwa anacheza huo wimbo, ndo huku ambapo Zuchu alichukulia. Sasa huku akiwa anacheza na kuimba huo wimbo, Zuchu akaja akacomment akasema, unaolewa soon ukiendelea hivi. Yaani ukiendelea kuimba imba hizo nyimbo za mapenzi ama kucheza cheza hivyo kimadaha nini, basi unaolewa hivi karibuni. Ni utani wa mtu na mtuwe. Hapa hawajaitana wifi wala nini, lakini unaona kabisa bondi bado ipo ama ukaribu bado upo. Esma akamjibu Zuchu akamwambia, ke tena ile simu ya asubuhi Mungu kajibu dua, unaona? Yaani anasema tena ile simu ya asubuhi Mungu kajibu dua. Kwa anamaanisha hiki ambacho Zuchu amekisema, ina maana kwake ni kweli kimetokea ama ndicho kilichopo. Yaani kwa maana kwamba simu ya asubuhi Mungu kajibu dua, ina maana Esma Platnumz yupo kwenye mahusiano na yeye kwa sasa ama ni vipi? Ndio kitu ambacho anakizungumzia, kwa sababu huyu amezungumza hapa habari za kuolewa. Kwa ni watu ambao wana mawasiliano, anapomwambia tena ile simu ya asubuhi means pengine kwenye hayo mazungumzo aliongea na Zuchu ama aliongea na nani, hatuwezi kujua. Kwa hiyo iko hivyo jamani, yes, iko hivyo. Yani kuna ule urafiki ama ile bonde ambayo ilirudi kati ya Esma na Zuchu, ndo hicho ambayo inaendelea hapo. Sasa ingekuwa ni wanawake wengine basi tayari unaona wangeshaanza na kuweka usnichi kama sasa hivi Esma ndo angeanza sasa vijembe vinini, Lakini ndo hivyo, yani upendo bado unaendelea vile vile, na si kwamba wanachukiana, unaona, si kwamba wamenuniana. Na hii inapelekea watu tuamini kwamba wala shida haiko kwa wazazi ama pande hizi mbili zilizoachanisha, pengine ni matatizo yao tu, na pengine si kwamba wameachana, unaona. Unaambiwa wengi wape, na wengi katika hii issue ya Diamond na Zuchu wanaamini kwamba hawa watu hawajaachana, ila wanapisha jambo fulani, yani kama ni kiki, kama ni nini, unaelewa eh? Au kama kile ambacho kilikuweko ndo basi ndo alikuwa anatuongopea, yani kwamba hawakuwa na mahusiano, lakini hawakuwa na mahusiano kweli, zile kissing, kwanza ngoja kwanza. Anyway, iko hivyo jamani. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Zuchu bado anaendelea kuipenda hii familia, Zuchu bado anaendelea kumpenda Esma, na bado pia nimeona hata anaposti vitu kuhusiana na Diamond kama zile chati ambazo Diamond amefanya vizuri nini. Kwa bado anaposti. Ingekuwa watu ana kinyongo, maana kuachana na mtu unafahamu kuna watu hawawezagi kuachana kwa amani. Yaani hiyo kitu haipo, na hata kama mmeachana kwa amani, kunakuwa na mzigo fulani hivi ambao automatically huwa unakuaga tu, yani unakuegepo ama unakuwepo. Yani kwa maana kwamba yani ule mzigo ambao yani mimi nimeshaondoka huko sasa, ya nini mimi kumpost? Ndio nataka najipendekeza. Ya nini mimi kuiposti familia yake ama kuendelea kuwasiliana na familia yake, unaelewa? Kama tu vile Zari ambavyo sasa hivi anaambia eti anajipendekeza, wakati ni right, yani ana haki ya kufanya vile kwa sababu yeye ni baby mama, ni tofauti na Zuchu. Lakini ndo hivyo mambo yanavyokuwa. Hebu achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.